Praise the Lord. Ninayo furaha kubwa Pastor
Ninayo furaha kubwa Pastor Haruni kuwepo hapa.
Haruni kuwepo hapa. Obvious, najua mlipeleka jina hili huko ofisi yetu ya jimbo wakalikubali.
Obvious.
Shukrani ziwafikie. Pastor Kikiwa ni mmoja wa vijana wanaompenda Yesu. Ana sifa moja nzuri tu, moja. Anampenda nani? Semeni amina kwake. Asanteni sana waimbaji. Bibi nyumbani amewasalimia na akaniambia wapelekee wajukuu kitu fulani wakakione. Pale nyumbani bibi anatengeneza. Unajua siku hizi watu wanakula chakula chenye makemikali, kilichochanganywa na kemikali. Na kwa hivyo baada ya siku mbili figo zinagoma, pancreas zinapata shida. Sasa bibi yeye anakausha matunda. Unajua pale nyumbani kuna aina ya ndizi zinazoitwa plantain. Plantain. Plantain tunaita mzuzu, si ndio? Tunaita nini? Mzuzu. Kwa hiyo anakausha vizuri. Na unajua mzuzu kati ya ndizi zilizo na plenty of potassium ni mgomba wa plantain. Unajua potassium ikipungua mwilini, huwezi kutumia magnesium yako, huwezi ukaitumia calcium yako vizuri. Wazee wengi wanapata high blood pressure kwa sababu ya kupungukiwa nini? Potassium. Wazee wengi unakuta anatembea barabarani amejipinda, shikamoo marhaba, hujambo, amepinda mgongo kwa sababu ya kupungukiwa nini? Potassium. Na kwa hivyo bibi alitengeneza hivi viko pakti 20, akasema wapelekee shilingi 1000 tu namchangia. Kwa hiyo nimezungumza na mchungaji Haruni akasema tuna duka hapa, watakaopenda kulamba vitu vya bibi viko pale. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Asante sana. Naam. Kama alivyosema Pastor Kikiwa, dunia hii ukitaka kuchakaa upesi, wewe kaa umenuna kama tairi la trekta. Kama unataka kufa upesi, unune kama mbuga za Serengeti. Lakini kama unataka kuishi muda mrefu, imba. Bwana Yesu asifiwe. Na nimependekeza wimbo fulani hapa, Pastor Kikiwa akaniambia praise team iko tayari kuimba huo wimbo kabla ya neno, watasimama waimbe. Lakini leo basi nitaintroduce kwa kijana mwenzenu yule mdogo wetu wa mwisho, mdogo wenu wa mwisho aliyemfuata Daniel mwishoni kabisa, anaitwa John Bulengela. Ndiye amecheza instrumento hiyo unayosikia, lakini sasa utazima ili tusikie hapa. Huu hapa alivyofanya, unahesabu mara 8 halafu unaingia inapofika 9. Sasa leo tu ni mfano, na kwa hiyo mtaimba wenyewe tena kwa Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. John anachukua uuguzi Ujerumani. Nilimwambia kijana, nitengenezee instrumento, ninaenda kutembelea. Bado sijarusha. Ninatembelea vijana mbalimbali katika kanisa letu hapa Tanzania. Akatengeneza instrumento hizi na akanitumia. Mnasemaje kwake? Yani wapo vijana wengine wanakula tu maharage. Yani kazi yao ni kula maharage tu. Wapo ambao hawali maharage tu, wana make use of beans. Hallelujah. Sio utengeneze tu triangle bwenini, chooni, alafu wapi? Kitandani. Unatoka kitandani, chooni, alafu wapi? Bwaroni. Bwaroni wapi?
Alafu wapi? Triangle isiyo na maana. Punga mkono kama unanielewa. Alafu nimeambiwa ninyi hapa mko vizuri orofani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aka wimbo Yesu Mwanakondoo, Dennis Yemigan, kijana ambaye baba yake alialikwa kwenda kuhubiri kanisa jirani. Sasa lilo kanisa halikuwa na waimbaji. Dennis Yemigan akasema, mimi baba nitaimba. Mimi baba nitaimba, na akaimba wimbo huu. Na kwa hiyo yule ndugu yetu mwenye sauti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mdhaifu nguvu uhazina nitafuta ukila kitu na kutafuta kama mtamu ukila kitu. Bwana mwana kondoo la thamani jina lako oh. Tumekosea kidogo lakini tuko vizuri tu. Ndio. Mwana kondoo la thamani jina lako oh. Yesu Mwokozi wangu la thamani jina la Yesu Mwokozi wangu la thamani jina lako oh. Yesu Mwokozi wangu la thamani jina la. Tunarudia tu. Ninapoanguka Yesu ananiinua. Ninapokuwa na mapungufu yeye ananijazia. Ewe Yesu mwana kondoo la thamani jina la ewe mpeja mwana wa ngolo ya mpangono lina yako ewe mpeja nkomo jiwane ya mpangono lina ya. Sasa wale vijana watauimba tu, watajifunza vizuri, watatuimbia kabla hatujasoma neno. Hebu tuinamishe nyuso zetu tuombe tena. Ni kweli usingelikuwa Yesu Wengine wetu hapa tungekuwa tumefia katika mitaro ya nyumbani. Ni kwa sababu yako tumeiona Kitungwa. Jina lako lisifiwe. Sasa utubariki tunapolisikia neno lako kwa jina la Yesu, amina. Na mfululizo wa masomo yetu, theme yetu inasema life is a game of numbers. Ati nimesemaje? Alafu tunasema sasa, tunasemaje? Kesho ni lini? Sema kumbe kesho yako ni leo. Wewe sasa unasema kumbe kesho yako ni leo. Kesho yako ni leo. Kesho yako ni leo. Maisha ni mchezo wa tarakimu. Fungu letu elekezi limesema katika Zaburi ambapo mwalimu wetu ametusomea, utujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa namna gani? Wa hekima. Leo katika mfululizo wa juma hili ninakuletea jumbe zinazovuvia ili uamue kufuata, uamue kufaa kukutana na mitihani ya maisha na pia ujazwe na matumaini ukiwa mipakani mwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokisema ni hiki: chochote unachokipenda na kukichagua maishani huwa ni namba yako moja. Chochote unachokipenda, hata Mungu akasema usiwe na miungu mingine ila nani? Kwa mtu huyo anayemwambia ana kitu fulani namba moja kuliko Mungu. Kwa hiyo chochote unachokipenda maishani huwa ndiyo namba yako moja. Tulikutana na mama mmoja kule Meadu bwana. Tulikuwa tunatoka kwenye mikutano mizuri, akasimamisha barabarani, akasimamisha gari. Aliposimamisha gari kwenye mti kulikuwa na kondoo anachunga. Akamfuata kondoo yule. Alipomtazama hivi, kondoo yule akamgeukia na yeye akamfuata, akataka kuingia ndani ya gari. Tukamuuliza mama, na huyu ndiye Mungu wangu. Kwa hiyo kama mnanipa lift na kondoo wangu anapata nini? Lift. Tukamwambia mama, sisi tunakupa lift wewe, sio nani? Sio kondoo. Kwa hiyo kwa mama yule kondoo ndiye namba yake ngapi? Tarakimu yake. Unavyovichagua maishani hukupa namba ya maisha. Hukupa namba ya maisha. Ngoja niseme vizuri, unachokichagua ndicho kinachokupa daraja la maisha katika jamii. Ndiyo inakupa tarakimu, hututambulisha. Kuna wengine wetu nawapongeza sana Kitungwa. Ngoja niwaambie, Kitungwa ni moja ya shule Tanzania iliyomo kwenye ndimi za watu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaisema vizuri. Hata juzi nilipopata division yani za kutosha, nikamrushia tena Mwalimu Kazagata ajue tu nimefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Shule hii inapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tarakimu hukutambulisha wewe ni division 1 tena ya dijitali moja au division ngapi? 2 au division hizo ambazo wengine wanazipenda, sisi hapa Kitungwa hatuzipendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tarakimu, miaka ikienda unaitwa mzee kwa sababu ya tarakimu. Ongo kweli? Sema kumbe nikuletee maeneo machache ujionee. Moja, usingizi. Muhimu kabisa. Usingizi ni muhimu kiafya. Kipimo chake minimamu masaa mangapi? 8. Maisha ni mchezo wa nini? Wa tarakimu. Usipopata usingizi wa kutosha, ndio hivyo basi. Ndio hivyo basi. Ndio hivyo nini? Yaani dishi litafanyaje? Mimi sisemei dishi la wali. Sisemei dishi la nini?
Nasema hapa orofani, kama upate usingizi wa kutosha at least masaa 8, basi orofani panafanyaje? Maisha ni mchezo wa nini jamani? Wa namba. After all, Uncle B alisikia ninakuja hapa akasema wasalimie. Anawasalimia sana. Namba 2, mazoezi. Mazoezi ni muhimu hata katika masomo yako. Ni muhimu. Minimum measure number of exercise. Wanasema at least dakika ngapi? 30 na kuendelea juu. Unaona maisha ni mchezo wa namba. Kama msomi unapaswa kulipa kipaumbele hili hapa shuleni, maishani mwako. Kama unataka division 1, shiriki mchezo. Haleluya. Fanya mazoezi. Naona, ngoja nikwambie kitu. Mazoezi huongeza mtazamo wako na urefu wa afya yako, urefu wa maisha. Mtazamo wako, that is mtazamo, mental outlook huboreshwa na mtazamo wako. Nani angependa kutembelewa na dokta mara kwa mara? Uko kitandani nini hapa? Nani angependa kutembelewa na dokta mara kwa mara? Hakuna hapa Kitungo. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mazoezi kwa manufaa yako. Naam, sikiliza. Elimu ni kiasi gani cha saa ambacho huna budi kuwekeza kila siku kwa ajili ya ufanisi wa maisha yako leo na wakati ujao? Ni kiasi gani? Unaona? Sikiliza, hatuishii tu kuchekelea hapa. Ni lazima tusome. Bwana Yesu asifiwe. Ile miaka 7 ya kwanza ile ya primary, hiyo haitoshi. Hizo namba hazifanyi nini? After all, nimefurahi sana, nimepokelewa na wanafunzi namba 7 mara 2. Bwana Yesu asifiwe. Na washukuru sana kwa ile Pathfinder iliyotupokea pale nje. Sasa ninasema hivi, elimu kidato cha 4, miaka 4, namba 4. Huko mbele tutajua namba 4 ina maana gani, huko mbele tutajua. Kidato cha 6, alafu baadaye kuna miaka 3 ya nini? Ya chuo. Yaani tarakimu 24, at least mtu ukifikisha miaka 24 au 25 huo umeshafuta mpaka chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umeona maisha yamesheheni mchezo wa nini? Wa namba. Sijamaliza, nina kabakuli kidogo bado kidogo, subiri kidogo. Nataka nikwambie habari ya kupumzika kimwili na nini na kiroho. Zamani mimi nilifikiri Pastor Kikiwa, amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, nilidhani ni amri, lakini baadaye nikajifunza hata mbwa hutii amri. Unaweza ukamwita hapo kisese, sorry, kisese sio Kiswahili, kambo kako umekaita kajina fulani, ukakaita kakaja hapo, kuna bakuli la nyama na vitu vyote ulivyomtayarishia, unamwambia usile, stop. Mbwa anafanyaje? Mbwa anafanyaje? Anasubiri mpaka utakapomwambia kula. Yaani amri hata mbwa hushika. Sisi binadamu ni zaidi ya mbwa. Punga mkono mahali ulipo, wewe ni zaidi ya kicheche. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe amri ya 4 ni kanuni. Ni kanuni ipi? Kumweka Mungu wangapi? Wa kwanza. Adam na Hawa walimweka Mungu wa kwanza kabla ya mambo mengine yote. Siku moja katika siku 7 kwa ajili ya pumziko, kwa ajili ya kurelax. Katika mwaka tunapata tarakimu ngapi? Majuma mangapi? Sabato 52, kanuni, kanuni kabisa, kando ya saa za usiku kwa ajili ya kulala. Hii ni kanuni. Kule Ulaya, Ufaransa walijaribu wakabadili, wakaweka siku 10 za kazi. Watu walichanganyikiwa, watu walishindwa kufanya kazi, uzalishaji ulishuka kwa sababu walivunja kanuni ya nani? Walivunja kanuni ya Mungu. Kwa hiyo ngoja nikwambie baadhi ya faida za watu wanaotulia.
Na kupumzika. Ungependa kuzijua? Ungependa kuzijua? Huepuka mfadhaiko wa nini? Wa akili. Kama unataka ufanye vizuri katika masomo yako, siku ya saba ni dawa ya kukuepusha na nini? Mfadhaiko wa nini? Wa akili. Chanzo cha furaha yako leo. Leo una furaha kwa sababu usiku ulipumzika. Ni chanzo cha furaha. Sikiliza, kapera asiyetulia hufa pole pole. Mseja asiyetulia hufa namna gani? Pole pole. Mujanielewa. Wale wanaotangatanga kule mabarabarani, wahuni wale, wanapata ukimwi, wanakufa haraka. Wanakufa haraka. Wanakufa namna gani? Pole pole. Hata ka kijana hako kanaangalia, sijui kama unakaba hizo pointi. Huondoa kiwingu katika njozi. Njozi yako unapokosa pumziko inatiwa kiwingu, inatiwa kiwingu, haiwi clear on your life. Hizi ndizo baadhi ya faida. Unaona, huzalisha hisia chanya. Kupumzika kunakupa uwe na hisia namna gani? Chanya. Huimarisha nini? Hisia, na huimarisha, huzirutubisha. Kama ningependa Kiswahili kizuri sana, huepusha na ugonjwa wa mwendo kasi wa BP. Wazazi wetu kama hatutaki wapate BP, nenda kamwambie mama, pumzika siku moja katika juma. Bwana Yesu asifiwe. Ni moja ya dawa ya ajabu kabisa. Huepusha uchakavu na uzee. Huepusha uchakavu na uzee. Swali la msingi. Swali la msingi. Ni sehemu ipi katika mifano hiyo unahitaji? Ni sehemu ipi? Ni sehemu ipi unahitaji Bwana akukumbushe, ufanye mabadiliko, ufanye maboresho, uwe na tarakimu za uhakika? Maana tumesema maisha ni mchezo wa nini? Yeah, maisha, life is what? A game of what? Numbers. Fungu letu elekezi limetuambia basi utujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Utujulishe kwa wakati ujao wako. Wakati wako ujao ni wa kucheza na namba. Wakati wako wa kucheza na namba ni lini? Ni sasa, ili uwe na kesho ya maana. Namba pia hutukumbusha, hututambulisha, hutuidentify ni nani apewe kipaumbele. Biblia au namba, tunaanza na 0 alafu namba 1, si ni kweli? Nani anapaswa kuwa namba 1 katika sayari yetu? Nani? Mungu. Hilo ndilo la msingi kabisa. Biblia inatupa mifano, haijalishi wewe ni mtu mzima au ni kijana, inatupa mfano. Na mimi nimetoa pata mfano mmoja mdogo hapa kwa dakika chache, nataka niuelezee. Tupate mfano wa mtu aliyetambua hilo kwamba Mungu anapaswa kuwa wangapi? Wa kwanza. Akamuongeza Yesu, akawa na kesho, akawa na kesho. Katika Matendo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 10 tunasoma mtu mmoja. Sikiliza, Biblia haimtaji jina huyo mtu. Nataka nikuambie, jina sio kitu ikiwa unaumwa. Jina sio kitu ikiwa Mungu kwako sio wa kwanza. Yesu anaheshimu utu wa mtu, sio jina. After all, mbinguni tutakapoenda tutapewa jina namna gani? Jina jipya. Hebu mgeukia jirani yako, unatembeza jina? Unatembeza jina? Sikiliza, nataka nikuambie vizuri. Huyu mtu alitambuaje? Watu wa Mungu walipofika alipo kwa ajili ya uamsho wa kiroho, Petro na Yohana walipofika mahali alipo huyo mtu, akawakazia akiomba, saidia masikini, saidia masikini, saidia masikini, saidia. Petro na Yohana wakamwangalia wakasema, sisi hatuna hela, hatuna fedha, Hatuna dhahabu ila jina la nani? Jina la nani? Jina la Yesu. Mtu huyu akatambua, akamweka Yesu wangapi? Yaani nakwambia akasahau miaka 38 aliyoumwa. Biblia inatuambia akarukaruka, akasikiliza ninachotaka kukwambia, akampa Mungu namba ngapi? Namba moja. Kama unataka kufanikiwa, mweke Mungu namba ngapi? Namba moja. Vipi rafiki? Nauliza tena, mtazame jirani yako, unatembeza jina, itakusaidia nini? Mweke Yesu namba moja. Sasa maana ya kiroho ya kilema ni nini? Maana ya kiroho ya kilema ni nini? Ni mtu mzima asiyeweza kutembea mwenyewe. Ndiyo maana ya kilema. Mtu mzima hawezi kutembea mwenyewe. Sio muda mrefu Roho Mtakatifu alikuwa amewashukia walimu, yaani mitume. Maana Yesu aliwaambia nendeni ulimwenguni mkawafundishe wote. Kwa nini Petro na Yohana? Elimu ya kweli ni lazima ikuokoe wewe, iokoe wewe na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio elimu ya kweli. Ngoja nikwambie, sikiliza vizuri. Wewe ni mwalimu au mwanafunzi tu? Are you only a student? Ili ufanye vizuri, muongeze Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa picha ya walimu kazini, mitume hao, walimu hawa katika Matendo sura ile ya 3 waliamini katika maombi. Maombi huumba fursa. Naam, walimu wa Kitungwa na mkuu wa shule wanaamini katika nini? Maombi. Maombi yanaumba fursa. Nimesikia kutoka mbali watoto wa Kitungwa wanaomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini asiwabariki hawa mitume? Walithamini maombi. Ndiyo maana ya juma hili la Week of Spiritual Emphasis. Wakfu kwa masomo yako, kwa kumweka Mungu awe namba ngapi? Namba moja. Tunapoacha kuwa watu wa maombi, tunakosa fursa. Tunakosa fursa. Tunakosa fursa. Kwa hiyo huyu kiwete huyu hakuweza kutembea tangu lini? Tangu lini? Huwezi kwenda mbele, hawezi kwenda mbele, hawezi kurudi nyuma. Wapo, ndicho kinachotokea hata leo. Wako leo wengi ambao hawasongi mbele, hawarudi nyuma, hawaendelei. Kwa nini? Hili juma tunataka tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tumuongeze Yesu. Tumuongeze Yesu. Katika shule moja kuna watoto fulani walipewa sana adhabu. Kila mara wanachapa tu, kila wiki wanachapwa. Wanachapwa. Mwisho nikamfuata mkuu, kamwambia mwalimu, hao watoto mbona wanachapa chapa sana? Tuwaite tufanye ka utafiti. Walimu walikuwa wameketi, wakaitwa rafiki zao wakaitwa. Wakaulizwa, tuambie fulani unamfahamu? Ndio. Kwa nini kila wiki anachapwa? Anasema hivi, yeye hachomekei kwa sababu baba yake hafai nini? Hachomekei. Kwa hiyo mnapomlazimisha kuchomekea hapa, anachomekea tu hapa, akitoka anafanyaje? Anatoa shati, alafu anakamatwa, anachapwa tena. Wanafanya hivyo kwa mazoea. Wanafanya hivyo kwa njia gani? Kwa namna walivyorithi. Tunataka tusifanye mazoea ya zamani, tufanye tofauti. Kama kulikuwa na watoto walipata division A 100, sasa hivi tunataka division A 200. Haleluya! Maisha ni mchezo wa tarakimu. Sasa yule kiwete alifanya tofauti. Alifanya tofauti. Lakini wale watoto wale kila mara walichapwa. Walichapwa eti kwa sababu baba zao hawachomekei. Mwambie jirani yako, sio wewe. Umeona? Umeona? Yaani wametoka katika familia isiyo na mwelekeo.
Umetoka katika familia isiyo na mwelekeo, ukija Kitungwa unakuwa na mwelekeo. Haleluya! Yaani wapo tu wengine kama mawe, wapo tu, wapo tu, wapo. Mgeukie jirani yako mwambie sio wewe. Sasa ili watoboe wafanye kama yule kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nasema hivi, ili tutoboe. Huyu baba alikuwa haingii hekaluni. Alipomwongeza Yesu akaingia hekaluni kwa furaha. Akaingia hekaluni. Naam, nasema alipoteza tumaini, hakuwa na mpango kazi pengine. Unaona, alikuwa ombaomba tu. Lakini alipomwongeza Yesu mambo yake yakabadilika. Huyu baba alikuwa haingii kanisani, sasa akaingia. Nataka kusema maneno machache tunapomaliza. Inawezekana hata hakuwa na ratiba. Hakuwa na ratiba. Nani? Hapa yupo mtu ambaye mambo yake hayaendi, hatoboi, hana mwelekeo, hata ratiba hana. Wakati umefika utoboe. Haleluya. Sasa walimleta kila siku. Nani hao? Ndugu zake walimleta, sio wageni hawa. Inawezekana wazazi, inawezekana jamaa, walezi, wanafunzi wenzako. Unakuja tu kwa sababu wenzako wanakuja darasani. Tunataka usije Kitungwa kwa mkumbo. Haleluya. Na kwa hiyo huyu baba Mungu alimbariki. Mungu alimbariki. Lengo lake likawa, naam, lengo lake likawa. Nataka kusema hivi, mizizi yako isiwe katika mazoea. Mizizi yako iwe katika kumwongeza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mazoea ni ugonjwa mbaya hata katika Israeli, hata katika wana wa Mungu. Huyu alikuwa anakuja kila siku hekaluni, anakaa pale. Hatutaki wasichana waliokuja Kitungwa kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki wavulana waliokuja Kitungwa kwa mazoea. Huwa wanaendaga hapo shule ya Kitungwa, huwa wanaenda hapo, tunataka tu uende hapo utoboe. Ngoja nitoe wito. Ngoja nitoe wito. Mungu anatazamia kuwepo kwetu Kitungwa. Mungu anatazamia kuwepo kwetu shuleni kuwe chanzo cha ufumbuzi wa matatizo. Usiwe chanzo cha migogoro, kuwasumbua wengine. Kulikuwepo shule moja, kabla hawajaingia darasani wanaimba ule wimbo wa taifa, Mungu ibariki. Wanafunzi wanaangua kicheko, mwalimu anawauliza mnachekea nini? Kumbe kule nyuma kuna kijana kenyewe badala ya kusimama wima kanafanya hivi, Mungu ibariki. Sasa watoto wote wanacheka. Mwalimu akamwambia lala chini, wakachapwa. Waliposimama kenyewe kamejificha tu, ngoma bendi ikapigwa. Waliponyosha mikono, Mungu ibariki, watoto wote wanacheka. Mwalimu alipozunguka nyuma akakaona. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kuja Kitungwa tusiwe chanzo cha wengine kupata adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe kituo cha kukutana na Yesu. Maisha ni mchezo wa nini? Unataka nani awe namba moja katika maisha yako? Kama unamtaka Yesu, hata kuangusha bibi yangu, babu, ukimweka Yesu wa kwanza maishani, punguza kidogo. Ukimweka Yesu wa kwanza maishani, hata kuangusha, hata kuangusha, hata kuangusha. Wale ambao wanasema kumbe nataka nimweke Yesu namba moja. Kama hakumwangusha yule kiwete, na mimi usiniangushe. Simama pamoja na mimi.
Yesu mwana kondoo la thamani jina lako. Oh, Yesu mwana kondoo la thamani jina. Punguza, punguza, punguza kidogo. Kidogo, kidogo. Usizime. Imekuwaje? Kidogo, kwa mbali. Kwa mbali. Kwa mbali. Tunataka kuomba sasa. Tunataka kuomba. Baba, ona watoto wako wenye busara kama yule kiwete, wamesema wakuweke wa kwanza maishani mwao. Kwa nini usiwabariki Yesu? Kwa nini usiwabariki wasichana hawa? Kwa nini usiwabariki wavulana hawa? Baba, wiki hii ya uamsho Kitungwa, fanya kituko fulani kwa yule kijana. Fanya kituko fulani kwa darasa fulani. Tufanyie tena Kitungwa kitu. Ziwe zaidi ya 200. Baba, tutalisifu jina lako kwa sababu tumekuweka wewe wa kwanza. Asante kwa kutusikia. Tumeonja tu. Kuanzia kesho mvua za mawe zitaanza. Utubariki katika jina lako Yesu. Amina.
Asante sana Mchungaji Joseph Bulengela kwa jumbe nzito kabisa. Huu ni ufunguzi. Mtazamaji, mahali popote unapotufuatilia, endelea kuungana nasi kupitia Chagua Ukweli Media ili uendelee kujifunza kuhusiana na maisha ni mchezo wa nini? Maisha ni mchezo wa nini? Wa tarakimu. Hapo ndipo tunapofikia mwisho kabisa wa vipindi vyetu, na tutakapokuwa tunatoka, tutatoka na alarm yetu ya mikutano hii. Bwana awabariki.